Kama ilivyotoa ndani ya nyumba tena, hii hapa ni katika sehemu safi ya pili ya mzigo bomba sana, wanasema ni Sumala, na hii inapigwa na The Chosen One kutoka Sumalang Village, wanasema the name feared by the people ndani ya nyumba tena. Basi tuunganishe pale ambapo tulikuwa tumeshia ili kuendelea kuenjoy utamu wa burudani. Basi ni pale pale baada ya kutafuta bibi kwa muda mrefu, hatimaye bibi aliweza kupatikana akiwa ndani ya eneo moja la soko, na katika soko hili kuna mwandogo Lasi ambao walikuwa wanamdharau sana bibi na kumuona ni kama mtu ambaye ana upungufu wa vitu fulani, hivyo waliamua kumtritiashi sana na kumfanyia vitu ambavyo vilikuwa ni vya dharau kubwa sana. Lakini yote akiwa anaendelea yale yalimkera sana mzee mzima, hivyo alimchukua bibi kwa ajili ya kumpatia adhabu, kwa sababu yeye aliamua kutoroka katika jumba pasipokuwa na ruhusa ya mtu yoyote. Lakini pamoja na kwamba mfanyakazi alijaribu kumtetea sana pamoja na mama, hivyo vyote havikuweza kusaidia kumzuia mzee kutimiza hatima ya kile ambacho anaamini ni kama kitu pekee ambacho kingeweza kurekebisha tabia ya binti Kumara. Basi baada ya kupatiwa adhabu, baadaye bibi alipata matibabu kutoka kwa mfanyakazi wa ndani. Lakini bibi wakati wote alikuwa ni mtu mwenye hasira na mtu mwenye majonzi, kwa sababu anaishi katika nyumba akiwa anachukuliwa kama mnyama ili hali ni binadamu. Lakini mfanyakazi ndo alikuwa mtu pekee ambaye akijaribu kumpatia furaha bibie pindi ambapo anakuwa katika hali ya majonzi zaidi, na hii ilikuwa inajaribu kumrudisha bibie tu katika hali ya kumfanya ajisikie bomba zaidi. Basi kwa siku ya leo mwanamama ambaye anaishi na bibi kama mfanyakazi aliweza kupatia kamdoli fulani kwa binti ambako kangeni ni kitu ambacho kilikuwa kama kina urafiki kwa upande wake. Roho ambia bibi akiwa ametulia tara bintibu katika eneo la kitanda, alihisi michakacho ya kitu ambacho kinaonekana kinatikisika katika eneo la kabati. Hii ilimshtua sana bibi, lakini baadaye aliweza kutoka binti mwenye umri kama wake, lakini na akiwa amevalia vazi kama la bibie, lakini alikuwa ni kitu cha ajabu zaidi. Alimwambia, najua umeteseka sana na hujui ni siri gani ambayo ilijificha juu ya uzao wetu wawili. Huyu ni pacha wake na bibie yule ambaye baada ya kuzaliwa katika episodi ya kwanza tu aliweza kuwa, kumbe aliweza kugeuka kuwa kiumbe cha ajabu, na leo yupo kwa ajili ya kubonga na bibie masuala mawili matatu. Anasema amekuwa ni mtu ambaye anateseka sana na anaingia katika wakati mgumu sana, lakini kwa saizi nimekuja kukupa support na njia ambayo itakufanya uendelee kusimama na kuwa sawa zaidi. Basi kutokana na ushawishi mkubwa ambao ulitoa pacha huyu ambaye tujue ametokea wapi, bibi alijikuta amekubali na kuweka kiapo na ahadi kwamba watashirikiana katika kila jambo ambalo litakuwa linamtokea bibi. Lakini kumbuka kwenye kioo ukiangalia bibi ni kama alikuwa yuko peke yake tu. Mauzauza. Basi ambaye siku ambayo inafuata mzee alishangaa sana baada ya kufuata na bibie, na bibie alianza kuvinyosha viungo vyake na hivyo aliweza kumchoma katika eneo la mkono mzee na peni. Hii iliwashangaza watu wengi sana. Bibi ametoa ujasiri wapi? Na hii ilimkera sana mzee, na baadaye mama aliweza kukathirishwa na kile ambacho amekifanya binti yake. Hivyo aliweza kuungana na mzee katika adhabu moja ambayo bibi alienda kupatiwa. Hivi vitu havina maana yake, nitakuja kukupa siku moja habari zake. Wasemaga ni vifukuza kunguru. Na baada ya kutoa kifukuza kunguru aliweza kuweka bibi akiwa kama amesulubiwa katika ile eneo kwa adhabu tu ambayo amefanya. Basi baadaye bibi aliweza kurejea katika eneo la jumba ikiwa ni majira ya usiku, wakiwa wanaendelea kupata chakula kama wanafamilia. Lakini bibi kumbuka, ndani ya mwili wake saizi tayari kuna kitu ambacho kinauendesha ni cha tofauti zaidi. Sasa wakiwa katika eneo la kula, mara ghafla tu waliweza kushangaa bibi anainuka na anapanda juu ya meza, na hapa bibi anafanya kitu kimoja ambacho ni cha hatari zaidi. Yaani kwamba aliweza kuitoa nguo yake ya ndani afu anapanda juu ya meza, kuna kitu anataka kukifanya ni cha tofauti zaidi. Hakika mtoto amekuwa na matendo ambayo anashangaza sana. Yaani watu wanakula, yeye anashusha vitu katika ile eneo. Hii ilimkera sana mzee, na mama alikuwa amejisikia vibaya, hivyo aliitwa mfanyakazi jaribu kumtoa, lakini mfanyakazi naye alikutana na kipigo. Lakini mama pia ndo akapata wasaa wa kuona kwamba ndani ya bibie kuna kiumbe ambacho kipo, na hii ilimfanya mama ajikute ameingia katika wakati mgumu sana, kwa sababu bibie tayari ameshaanza kuonesha tabia za tofauti zaidi, na mama aliamini nafasi pekee ambayo imesalia ya kuweza kutatua hili tatizo ni kuhakikisha anarejea kwa yule mganga ambaye alimfanikishia yeye kuweza kumpata huyo mtoto, kwa sababu tofauti na hapo atakuwa na namna ya kuweza kupata msaada zaidi. Basi unaombea mwanamama Tala binti alihitaji kuingia katika lile eneo, na hapa alikutana na yule botman, yani mtu ambaye alimpelekaga mama kwa mtaalam kwa mara ya kwanza zaidi. Mama alifurahi sana, lakini pindi alipofika kwa mtu huyu na kujaribu kumpa zile habari zenye habari juu ya kile ambacho kimejiri, Mtu yule alimwambia kwa huyo mtu ambaye unamtafuta tayari ameshapoteza maisha takribani miezi 3 iliyopita. Kwa hiyo sidhani kama kuna ulazima kwenda katika eneo la mtu ambaye tayari ameshapoteza maisha. Na baadaye aliweza kufika mfanyakazi yule, alimwambia mama, najua unapitia wakati mgumu sana, lakini hili swala litaweza kukaa sawa, tuwe na subira, kwani yatakuja kuendelea mambo. Sasa ni miaka 6 baada ya 1956 katika eneo la Semarang, bado bibi anaendelea kutitiwa vibaya, yani kuteswa na kufanyiwa ukatili zaidi. Lakini siku moja bibi akiwa ametulia katika eneo la ndani, aliweza kuona kikundi cha watoto wenzake wakiwa katika eneo la nje, yani wakiwa wanacheza mpira. Hivyo walimuita bibi, na bibi aliweza kutoka katika eneo la jengo kwenda kujumuika na wale watoto. Wale watoto wako takriban 7, nafikiri unaona vizuri zaidi. Basi bibi baada ya kufika katika ile eneo walianza kumchezea na kumdharau sana, kwa kuwa bibi alikuwa ni mtu ambaye anaonekana kama na ulemavu fulani wa kutokuwa na muonekano sahihi wa kuweza kucheza mpira. Hivyo walimpaka matope na kumkejeli, kumdhalilisha sana kwa kile ambacho waliamini ni kama furaha kwa upande wao na kumtengenezea huzuni sana. Bibi hao watoto walijiona wamefanya kitu cha kibabe zaidi, lakini baadaye sitakuwa na msaada na mtoto yote wa Kinyaturu. Mambo hayo. Pamoja na kwamba mateso ambayo bibi alikuwa akiyapitia katika ile eneo, huyu mama alikuwa ni mtu pekee wa kumpa faraja, lakini bibi alipotazama kwa juu aliona wazazi wake ni watu ambao hata hawahangaiki na kile ambacho kinamtokea yeye. Hii inamaanisha ya kwamba hawajali na hawana uhitaji na yeye katika ile jumba. Hii ilimuumiza sana bibi. Basi unaambia majira usiku taratibu, bibi alionekana katika eneo moja akichukua kisu, hatujui ni kisu cha aina gani, lakini upande wa pili kuna bwana mdogo miongoni mwa wale 7 alikuwa amekuja kwa ajili ya kuteka maji katika eneo la kisima, lakini akiwa katika ile eneo aliweza kuhisi michakacho upande wa pili, na hii ilimfanya hisi nini ambacho kinaendelea katika ile eneo. Alichofanya ni kwenda katika lile eneo la kichaka na kuhitaji kujua nini ambacho kimejificha katika ile eneo. Basi bwana mdogo kwa mbali tu aliweza kumuona bibi akiwa ameshika bero, na hii ilimpa wasiwasi mkubwa sana. Lakini kumbuka ni mtu mbili ndani ya truck moja. Huu ulikuwa ni mwanzo tu wa mauaji kwa miongoni mwa watoto 7 ambao walimfanyaga kitendo cha ajabu zaidi bibi. Baada ya kumaliza ule wa kwanza, kuna wawili wengine waliweza kufika katika ile eneo, lakini mmoja aliweza kupigwa katika eneo la kichwa tu na kitu kizito sana kutoka kwa bibi, na ile ikamfanya apoteze maisha. Na kwa huyo ambaye alikuwa amesalia alikutana na kizaazaa kikubwa. Ina maana bibi aliweza kuwamaliza watoto watatu kwa mpigo. Ina maana waliosalia ni wale watoto wanne pekee. Sasa kwa nini bibi amekuwa na unyama na kiasi hiki ambacho tunakiona kwa wakati huu? Hii inatokana na kwamba ndani ya bibie kuna mwili wa kiumbe kingine kama unavyoweza kuona hapo chini. Ina maana ni mwili mmoja ambao ndani yake una viumbe viwili. Sasa siku ambayo inafuata, wanakijiji na wazazi wale watoto wanahangaika kwa namna yao kuhakikisha wanaotafuta watoto wao, lakini pasipo kujua mafanikio ya kile ambacho wanakitafuta. Ina maana baada ya kutafuta kwa muda wote walifeli, na baadaye waliweza kuweka kao kuangalia ni nini ambacho kinaweza kawa kimetokea. Sasa kwa hiyo mtaalamu wa kijiji alikuwa anajaribu kutoa ushauri tu ya kwamba kwa wale watoto ambao wamesalia wangechukuliwa na kuwekwa eneo moja. Sasa upande wa pili kwa madogo ambao wamebakia wanne wanajadiliana na kusema hiki ambacho kinatokea kisitufanye sisi tuwe na watu wa kuwa na wasiwasi, lazima tuhakikishe tunatafuta nafasi ya kujua wenzetu wameenda wapi. Lakini wakiwa pale ndani, anakuingilia bibie Kumara, ambia kwa wakati huu nahitaji tucheze mpira. Unajua mara ya kwanza walimuombaga bibie acheze nao mpira, lakini leo bibie amesema anahitaji apate nafasi ya kucheza mpira. Lakini watoto walifurahi sana wakaamini ya kwamba ni yule yule ambaye amezoea kumchezea, wasipokujua tayari ni zaidi ya hatari ambayo anahitaji kuisogelea. Bwana, ni katika sehemu safi ya pili, tukutane katika sehemu ya tatu ya mzigo bomba sana wapa. Wanasema ni Sumala, ila kumbuka inapigwa na Faudije kutoka GC Production. Cha msingi endelea kulike, kucomment, kushare, kusubscribe ili mambo yaendelee kwa kizazi zaidi. Hii ni yetu sote kutoka GC Production. Let's chao, tukutane katika tamthilia bomba sana ikiwa katika episode ya 3, yani finale. Here we go. Ciao.